Lakini leo kutokana na tukio lililojitokeza jana jioni ambalo mimi nilipata taarifa zake usiku, talipa uzito zaidi tukio hili ambalo limejitokeza jana jioni, nami nilipata taarifa zake usiku wa jana. Jana nilipokea taarifa usiku ya kwamba majira, kwa kadiri ya maelezo niliyopewa, ya kama saa 12 jioni na ushee hivi, kulitokea tukio na liita la kutekwa, sio kukamatwa, kwa Mzee Ali Mohamed Kibao ambaye ni mjumbe wa sekretarieti ya Chama Taifa. Tukio hilo limetokea eneo la Kibo pale karibu na Tegeta pale karibu na Kibo Complex, ambapo Mzee Ali Mohamed Kibao akiwa anasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Tanga, yeye makazi yake yako Tanga, makazi yake ya kudumu, kwa alikuwa anatoka Dar es Salaam kwenda Tanga, akiwa amepanda basi la Tashrifu namba T 343 EES. Kwa kadiri ya maelezo niliyopewa, gari hilo lilipofika maeneo ya Kibo Complex kwa ajili ya kuchukua abiria mmoja ambaye alipandia pale Kibo Complex, basi likazuiwa na gari mbili. Gari moja nyeupe ikiwa mbele aina ya Land Cruiser kwa maelezo niliyopokea la wazi, na nyuma kulikuwa na gari dogo nyingine. Gari zote mbili hazikuwa na nembo yenye kuonyesha kwamba ni gari ambazo ziko chini ya nani au chombo kipi cha dola. Na wakashuka watu kutoka kwenye magari hizo mbili wakiwa na silaha. Mmoja kati ya hao watu akaenda kwenye kioo cha mbele cha dereva na akamwambia dereva asiondoe gari, na wawili wakaingia ndani ya gari na wengine wakabaki nje. Wale walioingia ndani ya gari, kwa maelezo ya mashuhuda, ni kwamba walikwenda moja kwa moja kwenye kiti alichokaa Mzee Ali Mohamed Kibao na wakamchukua kwa nguvu, na wakati wanashuka akaongezeka mwingine mmoja ambaye inaonyesha alikuwa ndani ya gari hilo kwa kivuli cha kama vile ni abiria. Akashuka pamoja wengine, kwa hiyo watu watatu wakamchukua wakaungana na hao wengine waliokuwa chini na silaha. Na kwa maelezo niliyopokea ni kwamba pamoja na kumchukua kwa nguvu, walimpiga vile vile wakati wanamchukua. Na awali nilielezwa kwamba hao watu walionekana kama vile ni polisi, lakini baada ya kufuatilia kwa karibu kuanzia jana usiku mpaka leo asubuhi kwa mashuhuda mbalimbali, hao watu waliomchukua hawakujitambulisha kama ni polisi, ila watu waliwaita polisi kwa sababu ya vitu viwili walivyokuwa navyo. Moja, bunduki walizokuwa nazo, lakini pili, kwa kuwa walimfunga Mzee Ali Kibao pingu. Sasa kwa sababu vitu hivi vinatumiwa na polisi vile vile, watu wakasema. Na katika hili nitoe mwito kwa wananchi wenye migogoro juu ya vijiji vyao, mitaa yao na uhalali wake, wenye migogoro juu ya mitaa yao, vitongoji vyao na uhalali wao na mipaka yake, waanze kufuatilia kwa karibu zaidi, kwa sababu majina ya mipaka na mipaka ya vijiji na vitongoji ikitangazwa huku migogoro ikibaki, wananchi watakosa haki zao za kupiga kura kwenye mitaa, vijiji na vitongoji mbalimbali. Kwa mantiki hiyo vile vile tutoe mwito kwa TAMISEMI katika siku chache zilizobaki, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa, katika siku chache zilizobaki kuelekea tarehe 16 mwezi Septemba, kuhakikisha imepatia ufumbuzi kwa kushirikiana na wizara za ardhi, wizara za maliasili na wizara nyingine ambazo kwa nature ya wizara zenyewe ziko kitovu na ziko katikati ya migogoro baina ya wananchi juu ya mipaka ya vijiji vyao na haki za wananchi, kuharakisha kutatua migogoro hiyo ili tangazo la majina na mipaka ya vijiji, vitongoji na mitaa iendane na mazingira mapya ambayo hayataleta migogoro wakati wa uandikishaji wa wapiga kura na wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo ni tarehe ya pili ambayo leo natumia mkutano huu na waandishi wa habari kuwakumbusha. Tarehe ya tatu na ya mwisho katika mkutano na nyinyi siku ya leo ni tarehe 11 mpaka 20 Oktoba 2024, ambayo ni tarehe ya zoezi la uandikishaji wa wapiga kura. Tunaisema tarehe hii mapema mwezi mmoja kabla leo tarehe 7 mwezi Septemba mwaka 2024 kwa sababu tumezunguka zunguka huko kwa wananchi. Tumekuta wananchi wamepewa taarifa potofu kwamba daftari la kudumu la wapiga kura lililoko chini ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi litatumika kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa wananchi wamepewa taarifa potofu kuwa na kadi ya kupiga kura tayari kunakupa haki ya kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Taarifa hii potofu inahitaji kuondolewa kwa taarifa sahihi kuanzia mapema. Kuanzia leo ni viombe vyombo vya habari, niombe wanachama wa Chadema nchi nzima, niombe wananchi nchi nzima, niombe wadau wote wa uchaguzi nchi nzima kueleza ukweli na kutoa elimu ya mpiga kura na elimu ya uraia kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa hautatumia daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa maneno mengine, kuwa na kadi ya mpiga kura peke yake ya tume bila kuandikishwa kwenye daftari la wakazi kwenye mtaa, kijiji au kitongoji hakukupi haki ya kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Itabidi watu waandikishwe upya. Watu wataandikishwa upya kuanzia tarehe 11 mpaka 20 Oktoba. Kwa sababu hiyo, kila mwananchi aanze kujiandaa kuanzia leo kuweka ratiba yake kwamba ifikapo kati ya tarehe 11 mpaka 20 Oktoba 2024 atakuwa kwenye kitongoji chake, kwenye mtaa wake, kwenye kijiji chake, na atakwenda kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa.
Oh yes, mambo vipi Mr. Mwani? Niko hapa Makunduchi Villa, sehemu ambayo kuna huduma nzuri zaidi ya mapumziko, lakini pia chakula, vinywaji, swimming, a lot of.